Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Haya, katika kitabu kingine, kitabu cha sira semayo hadha alhabib Muhammad, katika ukurasa 66, katika ukurasa wa 66 chini hapo kwenye hurmatul half bighairi llah, ndio alizungumza nataiji, ni natija ya kisa tulichokizungumza hapa. Akazungumzia hurmatul half bighairi llahi, haramu wa kuwapa kumwapia asiyekuwa Allah, kuwapa mtu na msikiti, kuwapa na mke, kuwapa na mtoto, kuwapa na vitu vingi, yani kuwapa na kitu chochote kile ambacho hakikubaliki kisheria. Hii inaonyesha kwamba ni haramu hata mtu kuwapa na baba yake au mama yake. Na mara nyingine tunaapa na magharibi, na mtu anaapa na mnyama, anaapa na nyumba, anaapa na bonde au kitu kama hicho. Yote hayo ni viapo ambavyo ni haramu, tumekatazwa kisheria. Wakana al-arabu yahlifuna, na Waarabu walikuwa wakiapa, wakiapia viapo hivyo. Kwa ukurasa wetu sisi ni 60 tayari 66. Nyie mmeshaona sio? Ukurasa ndio 60 ndio washaona. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakiapia viapo hivyo, na mpaka sisi vile vile tunaapa, bado tunaendelea kuapa na viapo hivyo, mpaka watu wengine wanaapa na talaka. Vyote hivyo havitakii kuapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza na kwamba kukiapia mtu kitu tumekatazwa. Kwa nini tumekatazwa kuapa na vitu? Kwa sababu unapowapa kitu, una kitu unaonesha kutukuza kile unachokiapia, kwamba hicho ni kikubwa mpaka ukafikia hatua ya kukiapia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba atakapokuapieni mtu, basi moja katika haki aliyekula kiapo kumshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibrarul muqsim, yani kumwamini atakayeapa. Kashamtaja Allah, hata kama yeye ni muongo, hilo ni sha'nu. Kama yeye ni muongo, basi fasha'nu, uongo wake ni ya kwake mwenyewe. Lakini kwako wewe vile vile, ikiwa umeapiwa, umetajiwa Allah, hukuamini, wataka utajwe kitu gani mpaka uamini? Atajwe nani mpaka uamini? Kwa ametajwa Allah, huyu alikula kiapo kashataja Allah, huyu basi sijaamini wewe, hata wape vipi sikuamini? Wewe kiapo hakikufai wewe, kwa sababu hata uniependa nani mimi sikuamini. Sasa yeye kashakuapia na Allah. Sasa kwa hivyo moja katika haki na tunavyokuwa tunaisahau kwamba mtu anatakiwa anapokuwa pia na Allah umwamini, lakini vile vile iwe ni mtu min ahliha, awe ni katika watu wa Allah, basi una haki kumwamini. Lakini mtu si Muislamu akakupia na Allah, utamwamini vipi? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na masahaba kwamba anawaambia kuleni kiapo ili mustahiki fidia yenu, au kama nyinyi hamwezi kula kiapo, Mayahudi watakuwa pia nasema watakuwa pia vipi ya Rasulullah, sisi hatuamini hawa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikubali ile ikrar. Mtume amekubali kwamba ikiwa huyu mtu humwamini kwamba huyu si Muislamu, ikiwa si Muislamu humwamini, sasa basi wewe una haki usimwamini hata akimtaja Allah, kwa sababu si Muislamu taban. Lakini ikiwa ni Muislamu amemtaja Allah, basi wewe ni haki lazima umwamini, kwa sababu ikiwa hukumwamini mpaka alipokutajia Allah, utakaoamini vipi sasa? Kwa hiyo sasa kama yeye ni muongo, hiyo ni dhima yake mwenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun, msiape kumwapia Allah isipokuwa na nyinyi muwe wa kweli. Kwa hivyo huyu kaapa, lakini si mkweli. Sasa hilo ni dhima lake yeye mwenyewe, lakini upande wako wewe je? Upande wako wewe unatakiwa umwamini. Kwa hivyo hurmatul lakini yeye mazani Muislamu bado hajatoka, hajaingia katika ukafiri, baqiyan, bado unatakiwa umwamini. Naam.
Ili kwamba hakuwa Muislamu yule, ni alikuwa hakuwa Muislamu, lakini Muislamu atakuwa ni ibrarul muqsim, kumwamini, kumfanyia wema aliyeapa. Na kumfanyia wema aliyeapa ni kwamba huyo aliyeapa ni Muislamu, basi atakuwa muamini. Hurmatul halfi bighairi llahi ta'ala, uharamu wa kuapa kumwapia siku Allah. Wa anna alhalfa bighairi llahi shirki, na kwamba kuapa kumwapia siku Allah ni shirki. Wasadatu almadhhar lilkamali almuhammadiyya hudhurihi sallallahu alaihi wasallam, yani utukufu vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhahiri yake ni kuhudhuria kwake halful fudhul, viapo vile vilivyoitwa halful fudhul. Nadhani tulisoma hapa kidogo. Halful fudhul asema huwa ahadu ahlafi aljahiliya, ni moja katika viapo vilivyokuwa vikitumika katika zama za kijahili, al-arbaa allati shahida Quraishi, ambao Makuraishi walishuhudia. Wakad akada alhalfu fi dari Abdullahi ibn Jad'an, katika nyumba ya huyu Abdullah ibn Jad'an. Ni mmoja katika watu waliokuwa watu wema, ila hakuwa Muislamu, yani anafanya mema lakini hakuwa Muislamu, na akafa hali ya kuwa si Muislamu. Akamwambia mama Aisha, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Abdullah bin Jad'an alikuwa anaivisha Al-Kaaba, yuksi, anaivisha nguo, lakini vile vile anawapa chakula maskini, anasaidia, anawapa mahujaji pale vyakula, analisha vyakula watu kadhaa wa kadhaa. Je, ataingia peponi huyu? Sema Mtume haingii kwa sababu alikuwa hamtaji Mwenyezi Mungu, hajasema hata siku moja rabbi ghfirli, yani kwa maana lam yantiqu shahada, hakuwahi kutamka shahada. Kwa hiyo kiapo hicho Mtume alihudhuria, lakini kwa nini kikaitwa halful alfudhul? Baada an kana harbu alfujur, baada kumalizika harbu alfujur allati kanat harban fajjara fiha ahliha, ambayo ilikuwa ni kiapo ni harba, ni vita ambavyo walifanya fujo watu wake, biintihakihim hurmati shahr alharam, kwa kukiuka kwao mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu, shahr alhurm, miezi mitukufu ni minne. Sasa wao walipigana katika miezi hiyo, na kupigana katika shahr Allahi almuharram au hurum ni moja katika makosa. Wakad dara tilka alharbu baina Kinana, vilizunguruka vita hivyo, vilipigana vita hivyo baina Kinana wa Quraishi min jihati, upande huo wao, wa Qaisi min jihati ukhra, na hawa Qaisi upande mwingine. Wakana sababuha tafiha, sababu yake ilikuwa ni sababu duni sana. Lam yu'id qatla rajulun, ilikuwa si sababu za kufikia mpaka mtu kupigwa. Min Qaisi tudai baadahu al-ahlaf, ambayo ilipelekea baada yake kuuliwa mtu, na baada yake ndiyo wakajua kwamba wamefanya kosa kwa kupigana, sababu ambayo haina sababu ya msingi ya kupigana, ndio ikapelekea al-ahlaf kuwapishana kwamba halitokezea tena tokeo kama hilo. Walamma intahat tilka alharbu alfajira alkhasira, ilipomalizika vita hivyo vya fujo vyenye hasara, idh hiya min amali aljahiliya, ilikuwa ni vita na ni katika matendo ya kijahili. Daati Quraishi ila halfi alfudhul, sasa Makuraishi ikapelekea waape kiapo hicho walichokiita kiapo alfudhul, kwa sababu anna rajula min Zaidi min Zubaidi, kwa mtu mmoja katika kabila la Zubaidi, jaa Makkah, na alikuja Maka bibidhaati, na biashara, fashtaraha minhu al-As, akanunua bwana mmoja anaitwa Al-As ibn Waili, akanunua kwake biashara. Wakana dha qudratin wa sharaf, na huyu Wail bin Ais bin Wail, huyu Al-As bin Waili alikuwa dha qudratan wa sharaf, alikuwa ni mtu mwenye uwezo na alikuwa na utukufu katika mji wa Maka. Na watu mara nyingine watu wakubwa hawa ndio wenye wanaodhulumu wanyonge. Wakubwa mara zote wanadhulumu wanyonge. Akija wewe una kiwanja chako hapo, yeye akaingia pale akafanya fujo na akachukua, mimi nitajenga, ukaenda akashajenga akashapiga ukuta, ukivunja wewe unashtukiwa uko ndani. Hii sehemu yangu mimi nimenunua na kila kitu ninacho hivi. Siku ile ile wewe unatiwa ndani na wewe ndio mwenye eneo lile. Kwa hiyo hii dhulma kwa wakubwa dhidi ya wadogo ilikuwepo zamani. Huyu jamaa akaja kuuza biashara yake, Na huyu jamaa akasema mimi nitanunua, nataka. Akanunua. Famanaahu haqqahu, kisha akamnyima pesa zake, hataki kumpa haki yake. Fastadaa Zubaidi, huyu akadai al-ahlaf ala al-asi, akadai kwamba atakula kiapo kwa hawa, wa hum Abdu Dari wa Makhzumu wa Jamhu wa Sahmun wa Adi, faabau an yu'inuhu, hawa akawaomba na wamsaidie kudai haki yake, na wao wakakataa kumsaidia ala al-Asi ibn Wa'il, akakataa kumsaidia haki yake, kwa sababu kila mtu anamuogopa. Yani mtu kakudhulumu ardhi yako, lakini na ardhi kama hizo ziko nyingi ambazo kuna watu wamezichukua na wamejenga kwa uvamizi, wakawavunjia wenyewe waliojenga, halafu kutokana na ubabe wao tu na kwa sababu ni wakubwa, wewe nenda popote, hata ukienda kwa rais, uende kwa rais, sio basi sio rais. Sehemu ngapi zimechukuliwa sasa hivi? Hapa kuna watu kadhaa wamedhulumiwa ardhi zao, viwanja vyao. Mtu anakuja anajenga mbele ya nyumba yako, basi hii barabarani bwana, hii sehemu yangu mimi. Na tena watu washadai kwa wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa mwenyewe akisikia tu nani kaje, fulani, huyo bwana simuwezi bwana, huyo simuwezi. Utakwenda mpaka kwa rais. Rais hataki toa amri, hapana, na subutu kutekeleza amri hiyo. Kwa hiyo haya mambo ya kudhulumiana yalikuwa zamani, watu walikuwa wababe wapo zamani, hawaogopi watu, hawaogopi chochote, na wapo mpaka sasa. Watu wamekalia viwanja vya watu, sehemu za watu wamezikalia na hawataki kurejesha. Kwa hivyo huyu bwana kawaomba watu kadhaa wa kadhaa wamsaidie, wote wamekataa. Fama kana minhu illa an a'la jibalan Abi Qais, yeye kapanda katika jabali Abi Qais, wasalaha bishi'ri, akapiga kelele kwa kutoa ushairi, yasifu fihi dhulmatahu, anazungumzia. Akapanda kwenye jabali akatoa ushairi. Unajua Arabu alikuwa na mbinu zamani, mashairi alikuwa tuathiruhum, yanawaathiri sana. Kwa hiyo akatoa ushairi kutokana na dhulma yake aliyodhulumiwa. Wa anha wa masha Zubairi ibn Abdul Muttalib. Sasa waliposikia ule ushairi sasa Zubair ibn Abdul Muttalib wakala mali hadha mutraku, jambo kama hili haliwezi likaachwa, jambo kama hili anazungumza huyu haliachwi. Kwa hiyo kuna watu wengine vile vile mashallah na wao wanafuatilia. Fajtamaat Hashimi wa Zuhra, wakakusanyika Hashimi na yani Bani Hashimi na Bani Zuhra wa Tamimi ibn Marjun fi dari Abdullah ibn Jad'an, wakakusanyika katika nyumba ya bwana mwingine naye mtukufu vile vile, mkubwa vile vile naye. Wa ma'ahum an-nabii, na mtume alikuwepo. Kwa maana sasa hichi kikundi cha huku ambacho mtume alihudhuria ni kikundi cha kumdaia mtu haki yake. Kikundi kimekusanyika ili wamdaie fulani haki yake, kadhulumiwa na mheshimiwa fulani, na huku watu wamekusanyika. Wakana umruhu, mtume alikuwemo na yeye, umri wake idh dhaka 20 sana, ilikuwa na miaka 20. Fasanaa lahum Abdullahi ta'aman, na watu wengine mashallah sema najua alitengeza chakula, sema mikato yami, akatengezea chakula. Yani mara moja tulikwenda katika husuma, ugomvi ulikuwa umechukua siku nyingi sana kwa sema ni siku nyingi sana, lakini kaka yake mashallah naye tena mashallah sana, ugomvi mpaka umefika mahakamani, mpaka watu yani familia watu wamegombana pote kijijini pale, kila mtu ameshindwa kusuluhisha ugomvi ule. Basi akakusanya siku hiyo, akasema watu wote wakusanyike, bwana nyinyi nendeni, hamnaweza, mnashindwa ugomvi huu kukaa, yani kijiji kizima mnashindwa kukaa mkasuluhisha ugomvi kama huu, mnaacha familia, yani watu wanasokotana tu familia moja katika mtaa, na mambo kama haya yamo, watu familia moja. Nafikiri darasa itakuja kurefuka, bora pia hapa simame hapo, tutakuja kuondokea katika nukta hii, lakini kwamba ni nukta ambayo mtume alihudhuria na yeye, lakini hudhuri yake ilikuwa ni kumtafutia huyu bwana aliyekwenda na biashara yake akadhulumiwa na mbabe wa Maka. Kwa hiyo watu na kundi likakusanyika katika kufikiria namna gani watampatia huyu jamaa yani haki yake. Bal nakifu ila hadha alhad, tusimame hapo inshallah, tutakuja kuondokea katika nukta hii ya halfu alfudul.